Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha mtazamaji wa Uhondo TV unapata habari ambazo zinatoka sehemu mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema kuwa hajapata taarifa yoyote juu ya kuzuiliwa kwa mshahara wa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akimtaka mbunge huyo kuandika barua kwa ofisi ya spika juu ya madai yake. Spika Ndugai ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na kituo kimoja cha kurushia matangazo jijini Dar es Salaam. Amesema kuwa ukweli ni kwamba hajawahi kusikia chochote kuhusu madai hayo ya mshahara, kwamba alimwandikia spika barua kwamba hakupata mshahara wake. Aidha, Ndugai amesema kuwa bunge lina taratibu zake, kwani mtu kama hajapata mshahara wake huwa haudaiwi kwenye mitandao, bali anatakiwa kufuata taratibu husika. Nikimnukuu spika wa bunge Job Ndugai, "Unajua nyinyi mnawafanya wabunge kama miungu watu, ila wabunge ni watumishi kama wengine wa umma. Kama wewe unavyokuwa haujapata mshahara, mbunge naye anatakiwa afanye hivyo hivyo, alisema Spika Ndugai. Mapema leo Machi 14, 2019, katika mitandao ya kijamii ameonekana mbunge wa Singida Mashariki akilalamika juu ya kuondolewa kwa mshahara wake. Hii ni Uhondo TV, jina langu naitwa Fadhili Komba. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification na kisha tufuatilie katika ukurasa wetu wa Instagram ili uweze kupata dondoo mbalimbali za habari.